You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Saa hii ukiona Mjaluo na hii kikapu ujue hatubebi mawe saa hii. Sisi ndio wenye serikali, mkoba wa pesa. Mambo ya mawe saa hii imeisha. Na sisi tumeingia kwa serikali kuhakikisha kwamba Gachagua amekuwa opposition. Hivi karibuni tutafurusha Gachagua vibaya sana.
Mheshimiwa, hii ni bunge, si bunge, ita Gachagua, not Gachagua. He's a deputy president of Kenya.
Kuwa na adabu wewe. Gachagua ni nani?
Sisi vile tumeingia kwa serikali, tumeingia serikali kuhakikisha kwamba ODM na UDA 2027 serikali tumemiliki. Wale wenye wanapinga serikali watakuwa opposition. Kwa hivyo waanze kujifunza mawe. Mawe tumewaachia. Sisi hivi saa hii wajua tume struggle Kenya hii. Hii kurusha mawe si mchezo. Tume struggle for the last 20 years. Na baba si mjinga. Watu wanamuita mganga, lakini mganga mzuri ni ule anatafutia jamii yake. Tumeona vile tumeingia in full swing. Ule mganga mwenye anatuma nyuki, anafanya mwenzake anakula manyasi, huyo ndo mganga mbaya. Lakini mganga ambaye anatafutia jamii zake, huyo ni mganga mzuri kabisa. Kwa hivyo hii serikali ambaye saa hii tuko, wenye wanaota kwamba hii serikali itavunjika, tena sisi tunasikia vizuri kwa sababu tuko ndani na kura yetu haiko ndani. Next time ukipiga kura utupie akili yako, maanake sisi tuko na mbinu ya kuingia kwa serikali yote. Hata ikawa mkafomu gani, bado baba tavunja, ataingia ndani. Hii kura ya chuki Kenya hii, hata unapeleka Raila Bondo, hiyo ifundishe watu ambao ni wajinga, ambao wanasema tunafundisha ati wanapeleka Raila Bondo. Tunawaambia hakuna wakati mtapeleka Raila Bondo. Tengenezeni mbinu nyingine, mtaona mzee ameingia ndani. Sisi hatujali. Na kura pia hatutapiga. Na after kura tutasema tumeibiwa na tutazama ndani. Kwa hivyo tafuteni mbinu nyingine. Mimi napenda baba sana kwa sababu yeye mchezo vile wanacheza hana mapupa, anawacha tu wewe tulia. Alituambia kupigeni kura, alafu baadaye yuko mbele, mimi nitamalizia. Tamemalizia. Sasa hii Gen Z hakuna. Baba ndio king of peace. Na ukimchenga pia nayo hautaongoza. Hiyo ni kitu mjue. Baba vile alishaingia kwa hii serikali hautaona mambo ya Gen Z. Na mwenye atachukua opposition saa hii atakuwa irrelevant politically Kenya hii.
Asante sana mheshimiwa.
Hataweza kupinga serikali.
Hand over, hand over.
Mimi namalizia nikisema wenye wanaota serikali itavunjika, nyinyi anzeni kutafuta kazi ya kufanya. Hakuna serikali inavunjika. Sasa hii pesa tumeshika upande wa pesa. Hakuna pesa itapotea. Serikali itavunjika wapi? Na kwa nini kitengo yote ya serikali Mjaluo akishika, mnakumbuka nani huyu marehemu ambaye alikuwa kwa elimu, huyu mwenye alikuwa kwa elimu, ha? Mliona vile alifanya? Alikuwa anatafuta vijana mpaka kijijini, nendeni shuleni. Sasa wewe ndoto yako ya kufikiria ati serikali itavunjika, wewe mwanangu, naenda ukatafute kazi ya kufanya. Sasa hivi tunaongea kama serikali na kura yetu haiko hapo. Sikia uchungu kabisa.